Taarifa nilizipata jana. Mara kwanza nilipoona tu ile picha yake nikasema labda sijui, yani kichwani ilinijia labda kuna kitu kingine tofauti. Yani sikujua kwamba ni ndo anatoa taarifa mama amefariki.
Mm.
Nilistuka, lakini ukirudi kwamba we ni mwanadamu na lazima ufe, sema ndio ile inakuwaga ni surprise, yani mtu, yani uamini kwa mama tumemwacha majuzi kati tu hapa.
Mm.
Tunampa moyo, tunamfariji, anamlia mtoto wake. Leo tena mama ndo kafariki. Kwa kweli ilikuwa ni ngumu sana. Lakini mwisho wa siku tunasema alhamdulillah, kazi ya Mungu haina makosa.
Na tuliona jinsi ambavyo hitma yake ilifanyika hapa, na siku hiyo mama yake hakuonekana. Tulimuuliza tukaambiwa mama yuko ICU anaumwa. Labda una neno gani la kuzungumza kwa jinsi hali ambavyo mama alishindwa hata kufika kwenye hitma ya mtoto wake, lakini siku 7 baadaye na tunapata taarifa kwamba na mama naye ametangulia mbele ya haki.
Mimi nadhani, lakini ukiacha vyote mama naye pia alikuwaga ni mgonjwa mgonjwa wakati anamuuguza mwanae, lakini pia afya yake haikuwaga nzuri. Lakini pia nadhani alishindwa kuhandle yale maumivu ya mtoto wake, alikuwa analia sana kwa sababu alikuwa ni mtu akienda kumwangalia, yani lazima alie, yani anakuwa kilio anaanza upya kwa ile hali, naona ilikuwa inamtesa. Na unajua tena ukiwa unalia stress zinaibua vitu vingi, na ukiangalia naye tayari alikuwa ni mgonjwa, so Mungu mwenyewe bwana mipango yake. Yeah.
Na unakumbuka ile mara ya mwisho ambapo ulikuja kumpa pole kwa ajili ya msiba mtoto wake, kama ulipata bahati ya kuzungumza naye kidogo, unakumbuka kitu gani ambacho ulizungumza na mama? Alikuwa kwenye hali gani kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimuona wakati huo anapitia maumivu ya kumpoteza binti yake Carina?
Nakumbuka siku ya kwanza nilipofika ile, tuliongea vingi, lakini kubwa alinishukuru na akaniambia, Shamsa, nakushukuru sana, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kumleta Carina hapa Dar es Salaam. Na ni kweli Carina alivyoanzaga kuumwa, mimi ndo nikusanyaga wenzangu tukamtoa Mwanza kaja mpaka hapa, yani tulipambana naye sana. Kwa alinishukuru kwenye hii, yani kitu ambacho ndo kinaniumiza kia kinijia maneno. Nashukuru sana mwanangu, ulipambana hivyo mpaka leo mwenzako kaondoka. Basi tumshukuru Mungu. Akanalia tu kwa maumivu, lakini neno lingine ambalo aliniambia, yani natamani hapo, natamani ndo kama kesho yake siku ya kuzika. Yani natamani kishamzika Carina niende sehemu hivi nikae peke yangu nipumzike, ni sehemu ya kimya yenye upepo nikae tu mwenyewe. Ndio kauli alikuwa anaongea sasa, si ndio alikuwa anamaanisha hilo tokea leo. Ni kama basi usijali, tuorganize tu na wenzangu tujue tunakupeleka hapo ukae ufurahi upumzike kidogo, utoe mawazo. Kwa hiyo natamani tu nikae hivyo mwenyewe nipumzike. Ndo kazi ya Mungu tena.
Lakini ulikuwa ukimuona ni mama wa namna gani?
Alikuwa ni mama wa watoto wote. Alikuwa ni mama mwenye upendo, na ukizingatia alivyokuwa anamuuguza mwanae, kwa hiyo ikamfanya karibu sana na sisi na kutujua sisi sana. So alikuwa ni mama mwenye upendo, ni mama wa wote. Yeah.
Na zilipokufikia taarifa sasa kwamba mama yule ambaye unamtaja hapa alikuwa na upendo ametangulia mbele ya haki, kwa upande wako ilikuwaje?
Maumivu, kustuka kama mwanadamu, kwa sababu anapotangulia mtu ambaye unamfahamu, Mungu anakustua kwamba maisha yetu ni mafupi, usijisahau. Huyu uliokuwa unaongea naye, unacheka naye, leo hayupo. Kwa kesho inaweza ikawa wewe. Kwa hiyo mimi nadhani ni funzo na Mungu anatustua kwamba muda wote, saa yote unaweza ikawa zamu yako.
Ndio.
Yeah.
Na wewe ni mmoja kati ya wasanii wanaotajwa kwamba unapoenda kwenye misiba unaenda yani kugusa moja kwa moja wafariji wafiwa, kwa maana kushiriki kazi mbalimbali. Tulikuona ukibeba masinia kwa kuandaa vyakula, kuosha vyombo, kupika, kuchota maji. Hii inapeleka message ya namna gani kwa wasanii wengine ambao wakija kwenye misiba au shughuli mbalimbali wanadaiwa kwamba wanakwenda kuuza sura?
Mimi nadhani unachotaka ni kumgusa mtu. Unapoenda kwenye msiba, mguse. Na kumgusa ni kufanya kazi kuwasaidia wafiwa, kwa sababu hapa tumekuja kwa wafiwa na ingawa na sisi pia tumefiwa, lakini wale wanakuwa nguvu hawana zaidi. Kwa hiyo sisi ni jukumu letu kuwa support, kufanya vile vitu ambavyo tunavifanyaga pia tukifiwa na watoto wa karibu au ndugu zetu. Utapika, utaosha vyombo, ndio itikadi zetu na culture yetu ya Kitanzania. Ndivyo ninavyoona mimi na nilivyofunzwa mimi kwamba kugusa msiba ni kufanya shughuli za msibani.
Na unapeleka ujumbe gani kwa wale wasanii wengine ambao wanaweza kusikia taarifa ya msiba lakini kufika kwenye misiba inakuwa ni shida?
Unajua bwana, vitu kama hivyo mimi nasemaga Ni kila mtu na moyo wake na kila mtu na mipangilio yake. Kwa huwezi kumlazimisha mtu kuna msiba njoo, no. Ni sasa kama mimi, kukiwaga kuna sherehe, huwezi kuniona. Si harusi, si nini, huwezi ukanialika na nisitokee kwa sababu ndo principles zangu zilivyo, kwa sababu mimi sio mtu wa shughuli. Ila kwenye ugonjwa, kwenye msiba nitatokeza. Kwa hiyo kila mtu ana itikadi zake, kwa hiyo siwezi nikamshauri mtu.
Hongera sana.
Nice.
Na unatajwa kwamba ni msanii ambaye unacheza sana karakta zako kwa vizuri. Nimeona picha moja inaitwa Chausi, eh?
Cha usiku.
Chausiku imerudishwa. Tukaja kuitazama kwenye msimu huu tukaona kama Chausiku ndio hivi moto hatari. Ilikuwaje?
Actually mimi naweza nikasema ni movie ambayo ninaiheshimu sana katika movie zangu zote ambazo nimewahi kufanya. Naiheshimu kwa sababu ni movie ambayo nilicheza character tofauti, na kwa ajili gani ilikuwa kubwa? Kwa sababu Shamsa na ule cha usiku ni watu wawili tofauti. Yaani ni tofauti kwa watu ambao wananijua mimi. Yaani niko tofauti. So ndio maana ikawa kubwa na kila mtu alikuwa ni haamini kama Shamsa naweza nikafanya vile. Mfano nilicheza mimi na kina Mayasi. Walivyopewa script wakaambia Shamsa atacheza ndo cha usiku, alikataa. Wakasema hawezi. Yaani hawezi. Mimi nikamwambia nipeni nafasi mtaona. Mimi si story ni ya kwangu mwenyewe, nilimuuzia tu JB. Nitafanya. Kwa hiyo nilivyofanya walishangaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nahitaji kufanya kitu tofauti. Na mwigizaji lazima ufanye kitu tofauti na vile ambavyo ulivyo. Tofauti wewe ni Mswahili, afu ucheze Uswahili. Hakuna utofauti. Ndio wewe. Yeah.
Ulinivuruga zaidi pale ambapo ushafunga ndoa unamuomba samahani mpenzi wako, kwanza amerudi nyumbani kuna kitu nimesahau, alafu unaenda kumsurprise rafiki yako ambaye alikuwa anasema labda uelewi, ukampiga na kibao.
Yaani uelewe.
Hapo mume anakuambia mpige na cha kwangu.
Kiukweli mwenyewe naona aibu nikiangalia. Mimi binafsi naona aibu ninaocheza. Mfano pale kwenye utambulisho siku kwa wazazi. Nimeenda kutambulisha. Mimi mwenyewe naona aibu yani binafsi. Kiukweli, lakini ni movie ambayo naiheshimu, ilinipa matunda makubwa. Hii movie ilinipelekaga Burundi, nilipokelewa utasema sijui nani, nilipokea watu kibao hapo zaidi ya 1000 Burundi. Ikanipa kazi nyingi sana. Na ilivyoonekana juzi, watu wanahisi kama wameiona jana. Watu simu, bwana hebu naomba tu nikupe zawadi. Nilipokea vifurushi kiukweli.
Hiyo labda nipite mlango wa nyuma kuja kupokea.
Walinitumia sana vipesa. Hongera Shamsa, hongera Shamsa, nilitumia.
Usiogope vijana. Shamsa tunaye na tunatamba naye.
Nini?
Sawa bwana, Shamsa, pole kwa msiba.
Asante.
Bana, ni Shamsa Ford.
Ila baada ya miaka kadhaa unaona Mungu anavyowalipa. Umeelewa? Kwa hiyo sitegemei kujitoa kwenye msiba au kujitoa kwenye matatizo ya mtu na mimi watu wajitoe kwangu. Kumbuka pia mtu kujitoa kwako ni bahati. Kwa hiyo kama sijaandikiwa hiyo bahati mimi siwezi kucomplain. Kwa hiyo pia nikipata matatizo watu wasipokuja nitasema asante Mungu, kwa sababu mimi kidogo naijua dini na nimefundishwa, nimelelewa hivyo na wazazi wangu na nimekuwa nikiwaona wazazi. Vitu vingi ninavyovifanya sasa hivi role model ni mama yangu, kwa sababu nilikuwa naona. Nilikuwa naona mama akienda msibani anavaa stara, nilikuwa naona mama akienda msibani anapika, anaosha vyombo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ninaviona, lakini pia nilikuwa naona mama the way anavyosaidia. Nikikupa story ya mama yangu, amekaa na watoto wa ndugu almost hata 7 wameolewa kwake, wameoa kwake. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimeishi navyo, nitaishi navyo na wala siwezi kujutia kwa chochote.
Bana, mimi ni shukuru kwa muda wako na pole kwa msiba.
Nashukuru sana.
Bana, huyu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.